Ongere, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, Madam Ida, Steve, the entire family of Ken Okoth, waombolezaji wote, hamjambo. Mimi sitaongea marefu kwa sababu ni wakati mgumu kwa jamii ya Ken Okoth na ni lazima tuwapatie heshima ambayo inastahili kupea familia na wale ambao wamepata pigo kubwa kama hili. Kwa watu wa Kibera, poleni. Nyinyi mumekuwa mkichagua viongozi shujaa. Mheshimiwa Raila alikuwa kiongozi wenu kama mjumbe kwa muda mrefu na aliwahudumia vema. Naye sasa Ken mkampatia nafasi, pia ametoa heshima yake kwa watu wa Kibera na kwa watu wa Kenya kwa kijumla, kwa vile alikuwa akiendesha kazi yake. Kwa hivyo tumpatie hiyo heshima, tupeane jamii kwa jamii yake heshima, kwa sababu mara kwa mara saa zingine tukiwa pahali watu wamefiliwa, sisi wanasiasa huchukua mkondo ambao haueleweki, mkondo ambao tunasahau kwamba pia hawa ni binadamu na wanaumia kwa kiroho, na heshima ambayo tunaweza peana ni kuacha siasa zetu kule nje na tupeane heshima kwa wale wamefiliwa. Kama watu wa kitaifa wa Kenya, ningependa kuwaomba jameni, tubadilishe tabia yetu kwa mazishi. Kama Wakenya, kama watu wana utu, tubadilishe tabia zetu wakati wa mazishi. Kuna wakati wa kila kitu, kuna wakati wa kupiga siasa kule nje, lakini hapa tusijaribu kamwe kuonyesha umaarufu wetu mbele ya watu ambao wamefiliwa. Haya ni makosa mbele ya jamii, mbele ya kanisa na hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sitasema kuzidi hapo, lakini kuomba kwamba roho ya Mheshimiwa Ken Okoth ilazwe pahali pema peponi. Asanteni sana.